Na muda mrefu sasa, umefikia wakati wa kuondoka. Nitakupa zawadi, lakini zawadi nitakazokupa zina masharti. Sharti kubwa nalokupa, huko uendapo usithubutu kuwa na mwanamke wa aina yoyote.
Lakini mimi si mwanaume rijali, siwezi kuoa nikapata familia.
Huwa hatubishani. Yapuuza yale masharti yetu. Kila mtoto nimekupa mtoto utateseka mara 100. Kila 10,000 itakuwa milioni 1.
Asante, asante sana.
Na hizi pete zitakuwa walinzi wako huko uendapo. Zingatia masharti. Ukivunja masharti utapoteza mara 100.
Habari zenu za kazi? Nzuri sana. Pole na majukumu. Asante sana boss. Nashukuru kuona mkiwa mmefanya kazi kwa utendaji mzuri zaidi, na ningependa kukufahamisheni, tunaweza tukakumbushana katika kazi. Ikiwa mimi mkurugenzi kama nimekosea, basi tunaitana kikao na tunaelezana, tunakumbushana yale yaliyojiri. Na mkae mkijua kila kampuni ina miko, na ningependa niidhihirishe miko ya kampuni hii. Sipendi kuona uhusiano wa jinsia mbili ukifanyika katika kazi huku utendaji kazi ukiendelea. Na ningependa kukataza kupokea mgeni wa aina yoyote katika ofisi hii, hususan akiwa mgeni wa jinsia ya kike. Nadhani kuna yoyote ndani yenu au kati yenu ana swali anaweza kauliza. Lengo ni kupangana, kuwekana sawa katika mfumo mzima wa kazi.
Boss, mimi swali moja tu. Nikiwa kama miongoni mwa wafanyakazi katika ofisi yako, niko tayari kufuata taratibu na miko uliyoweka, lakini wewe kwamba unatunyima fursa ya kuweza kupokea wageni katika ofisi kwa ajili ya maendeleo.
Kuna mwingine mwenye swali?
Bosi, tumeanza muda mrefu sana katika hii kampuni. Lakini kadri ya siku tunavyozidi kwenda, mazingira na masharti ya kazi yanazidi kuwa magumu sana. Au ndo unamaanisha kwamba hatutakiwi kutembelewa na ndugu zetu labda hapa kazini? Mfano, anaweza kaja ndugu yangu huko akapokelewa na mtu getini, labda kuna tatizo, mimi sipatikani kwenye simu au mahali pengine ambapo anaweza kunipata, lazima nifuate kazini. Kwa maana bosi, unamaanisha hatutakiwi kutembelewa kabisa na ndugu zetu.
Nawapendeni sana wafanyakazi wangu, lakini napenda kusisitiza kwa miko niliyoitoa haitobadilika kamwe. Mnaweza mkaendelea na kazi zenu.
Mimi nimeambiwa niandae kikao lakini sijui
Sasa
hawezi kuniambia kila kitu, lakini kwa kweli.
sikiliza, unajua kati ya vikao vyote vya ndoa ni hiki cha leo. Sijakifurahia kabisa kabisa.
Karibu sana bosi.
Mimi sio mwenye kampuni, mwenye kampuni ni boss. Mimi ninachotaka ni pesa tu mwisho wa mwezi ingie mkononi.
Bosi wake ndo wale wale.
Basi.
Kujua habari zake wakati uko karibu na bosi wewe.
Hamwezi mkanilaumu mimi. Mimi ni mwandaaji tu.
Mstari mmoja. Basi mstari mmoja. Huyu ni mstari mmoja na bosi huyu.
Mimi simuelewi kabisa. Mkurugenzi simuelewi kabisa. Sababu.
My God. Mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Vitu mnafanya hivi? Eh? Mnafanya nini? Mnafanya kitu gani? Niliongea na nini wewe? Niliongea nini na wewe?
Samahani bosi.
Sikuwapeni.
Bosi, ameshida tu kanipitie mara moja tu basi.
Naomba ufanye hesabu zako haraka sana.
Bosi, usifanyie hivyo bosi, please, please.
Utaondoka leo.
Just boss, usifanyie hivyo bosi.
Unaondoka leo. Wakufanya nini?
Please rewind your mind boss. Usifanyie hivyo bosi, maisha niliona ni magumu.
Wewe. Wewe. Unadai. My God. Unadai shilingi ngapi?
Bosi, bosi, naomba hapana bosi, usifanyie hivyo bosi.
Unadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi?
Maisha yangu ni ya shida bosi, naomba unisamehe.
Unadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi wewe? Wewe kulipa kazi yangu wewe.
Hapana bosi, hapana.
Ujuza mzigo.
Hapana.
Sikupeni miko. Sikupeni miko.
Ulitupa bosi, ni shetani tu ametuingia.
Sikupeni miko. Mnatoka leo. Mnatoka.
Hapana bosi, naomba utusamehe.
Mnatoka.
Bosi, hapana, naomba nisamehe, naomba msamaha wako.
Mnatoka. Mnatoka.
Bosi.
Unafanya kitu, unataka kuniharibia maisha yangu.
Bosi. Bosi, hapana, bosi, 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 tafadhali naomba unisamehe, unajua
Unataka kuniharibia maisha yangu wewe. Wewe. Nakueleza kazi zako.
tafadhali bosi.
Mnatoka leo. Sihitaji mkiendelea kazi kwangu.
Hapana bosi, usifanye hivyo.
Sihitaji. Wewe.
Tafadhali hapana bosi.
Wewe. Sihitaji kwenye kazi yangu. Na kwenda kuandaa hesabu zenu.
Tafadhali bosi, usifanye hivyo.
Sihitaji kwenye kazi yangu tena.
Tafadhali naomba unisamehe bosi, msamehe.
Na kwenda kuandaa hesabu yenu. Na kwenda kuandaa hesabu yenu.
Hapana bosi, hapana bosi, utusamehe.
Na kwenda kuandaa hesabu yenu. Hamwezi kuniharibia maisha yangu nyinyi. Kuniharibia maisha yangu mimi.
Naomba utusamehe bosi.
Nyie.
Kijana, hem njoo. Simama. Hem simama. Ah. Wewe, kijana. Wewe. Wewe, kijana. Wewe, unakimbia mimi? Unakimbia mimi? Unakimbia mimi? Hivyo, inuka faster. Inuka, inuka. Inuka. Hivi unanijua nijue?
Hamna askari.
Unanijua mimi?
Hamna.
Unajua mimi? Eh? Inuka. Inuka hapo. Inuka. Inuka. Sogea. Sogea pale. Wewe, sogea pale. Sogea pale. Fast. Pumbavu. Nyie ndo, nyie kumbe nyie ndo. Nyie. Haya, nyanyua basi. Nyanyua basi. Nyanyua faster. Ah. Chini, kaa chini. Kaa chini faster. Ah, piga mbizi hapa. Piga mbizi. Baba. Piga mbizi nakwambia. Wewe, piga mbizi. Ah, hivi wewe. Unaweza kukata mkaa lini? Unaweza kukata mkaa lini? Eh? Una miaka mingapi unakata mkaa? Niambie.
Juzi.
Juzi. Umepanda miti mingapi? Eh? Nyie ndo majambazi nyie, eh? Nyie ndo majambazi. Kaa. Kaa, unataka kufanya. Unataka kufanya. Unabishana mimi? Unabishana mimi? Kaa hapo. Sogea. Wewe nyie ndo mnaharibia mazingira nyie. Huko umeanza kukata miti. Umepanda mingapi? Eh?
Niko mimi moja.
Umepanda mingapi? Mmoja, mmoja ndio unakata mikaa yote. Oya pande, uko wapi? Haya, naomba uje hapa nani?
No.
No nini? Njoo hapa tukutane baba ya lami hapa sasa hivi. Kuna mjinga fulani hapa.
Ni shida tu askari, shida tu.
Njoo na gari kabisa. Wewe, kaa, shida nini? Amekupata nini? Shida nini? Ha?
Hamna.
Haya, sasa. Simama, pasta. Simama. Shuka chini. Ah, luka kichwa chula paka masikio yako. Pasta, kichwa chula. Luka kichwa chula. Luka kichwa chula nakwambia. Hapa. Ah. Ah. Unataka kuchezea akili zetu, ndio?
Hamna.
Nisikize kijana. Sawa. Yaani msikize kwa makini sana. Mnapokata miti ovyo, mnaharibu mazingira. Sawa?
Askari shida tu ambazo zinafanya mimi nafanya hivyo.
Ni shida. Shida sio kwamba ifanye mharibu mazingira.
Na familia.
Nisikize kitu kimoja. Endapo kama mnapoendelea vitu kama hivi, Tunaweza tukawafunga vifungo vibaya sana. Umeelewa? Unanielewa unielewi? Ongea na wewe. Wewe.
Robert. Robert, ulikuwa katika mazingira haya. Nilikueleza mimi Robert, vipo vya kuchezea lakini sio kazi. Nilikueleza rafiki yangu Robert, matokeo yake unaona sasa mazingira ambayo unaishi. Mbona kama ulikuwa umevurugwa kwenye mchanga ni kama yani kama ni mtu ambaye unakimbia yani. Robert, nini rafiki yangu kimekupata tena?
Mr. John. Yes. Historia ndefu sana tangu nitoke kazini. Tangu nifukuzwe na bosi Kishoko. Nilikuwa mtu wa kuhangaika, naliwa na dunia. Nilikuwa mtu wa kuteseka mimi.
Sasa cha msingi hapa Mr. Robert, naomba tutafutane kidogo, ila pole sana kwa matatizo yaliyokupata.
Mr. John, hata mamangu atakufa na njaa leo. Ajala.
Chukua hii, nitakusaidia. Sasa si tu utanitafuta basi.
Nichukue zote hizi?
Ya, chukua, chukua, usijali rafiki.
Chukua hata hiyo nani, itanitosha hii. Kweli. Nashukuru. Nashukuru sana.
Pole sana kwa matatizo.
Nashukuru sana.
Sawa Mr. Robert. Haya, nitafute.
Tabibu, tabibu mtawala, shakaa moyo wangu. Tambua kwamba moyo ni kiumbe pekee, kitu pekee katika maisha ya binadamu. Pia kwako mimi ni mfinyu, si sisimizi. Mimi si kitu kwa kila kitu, bali mimi ni mtu baina mtu na mtu, na mtu mwenyewe ndio wewe. Nashindwa kutambua tatizo ni nini, nashindwa kuelewa kosa langu ni lipi. Azizi wangu, mpenzi nikupendaye, kitu gani nikufanyie utambue kama nakupenda? Napenda kusikia kauli yako